Mtu akaenda akasomea nyumbani. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Ongeza hiyo makofi ni ya chini tu. Ongeza tu, amen. Basi kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa haraka tu, my sister, kwa sababu si hatukai hapa.
First Samuel chapter
Mimi nataka muende vile naenda. Ukiona nimeanza kuharakisha unaharakisha. Ukiona na slow una slow. Eh?
First Samuel
Even the singers. Lazima unijue. Ukisikia na slow una slow. Ukiona niko chap chap, unavaa hata usoma kama umesimama, wewe soma kama umekaa chini. Hautaitoa vizuri. Tuko Samueli wa kwanza mlango ni ule wa 22 mstari. You cannot just say this kuboeka boeka. Hata kama umetoka safari leo. Simama usome kwa sauti. Ya, lazima mulani vile naenda.
First Samuel chapter 22.
Hata hao wa keyboard whatever hawajajua. Lazima ujue ninaingia kwa speed, ninaingia kwa slow hivyo. Si hata ungoje, spirit mwenyewe inakueleza kwamba huyo mtu sasa anataka amalize haraka. Samueli wa kwanza.
First Samuel chapter 22 verse 1 to 3. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na ndugu zake zote na watu wote wa habari yake na baba yake, na waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, "Tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu hata nitakapokuja. Mungu atakalotenda kwa ajili yangu." Akawaleta mbele ya mfalme wa Moabu, nao wakakaa pamoja naye wakati wote wa Daudi alipokuwa ngomeni. Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi,
Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi,
"Usikae hapa ngomeni,
usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda.
ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda." Ndipo Daudi akaondoka
Ndipo Daudi naye akaondoka akaenda zake,
akaenda zake, akakaa katika misitu wa Herethi.
Akakaa katika msitu wa Herethe.
Sauli akawaua manabii
Sauli akawaua manabii huko Nobu.
huko Nobu. Kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana.
Kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana. Endelea.
Na wale watu wote waliokuwa pamoja naye.
Na wale watu waliokuwa karibu naye.
Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea
Basi Sauli akawa akikaa Gibea
chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka,
chini ya mkwajo mahali palipoinuka. Endelea.
Naye alikuwa na mkuki wake mkononi,
Naye alikuwa na mkuki wake mikononi,
na watumishi wake wote wakimzunguka.
na watumishi wake wote wakimzunguka.
Naye Sauli akawaambia watumishi
Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa,
waliomzunguka, "Sikieni sasa, enyi Mabenyamini,
enyi wa Benjamini, je,
je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba
huyu mwana wa Yese atawapatia nini nyinyi? Mashamba atawapea ama ni nini atawapatia?
na mashamba ya mizabibu?
Na mishamba ya mizabibu? Endelea.
Atawafanya kuwa maakida,
Unajua hiyo ni swali unasoma, my sister. You are not just reading a novel.
atawafanya kuwa kama maakida.
Je, huyu mwana wa Daudi, mara nyingi mhubiri ambaye ameitwa na Mungu, it's okay, sit down. Mara nyingi mhubiri ambaye ameitwa na Mungu, watu wanapoenda kwake, kuna watu huwa wanaulizana, you can switch off the microphone. Watu huwa wanaulizana maswali, ni kitu gani kinafanya mtegemee huyu mtu sana? Ni kitu gani kinafanya huyu mtu muonekane na yeye kwake mara kwa mara? Watu hawajaelewa ya kwamba wako watu wadhaifu kimwili, wako watu ambao si powerful katika society, hata hawajulikani, lakini kuwafuata wamebeba kitu cha kiroho kinaweza okoa maisha yako. Sema amen. Na unisikize vizuri ndio nielewe. Pale mstari wa kwanza umeongea ukasema waliomwendea Daudi kitu cha kwanza ni watu wenye madeni, watu wenye matatizo.
Na watu waliokuwa na hofu. Sema amen. Ujue hapo sasa hiyo kanisa haina pesa hiyo. Hiyo kanisa hapo president hawezi toa. Kwa sababu ni mahali ambapo hakuna baraka. Uelewe wito wa kiunabii ni tofauti sana na upasta wa kusomea. Sema amen.
Amen.
Pasta anayesomea atapewa cheo kulingana na masomo yake vile alipita. Nabii aliyeitwa naye atafanya kazi kulingana na anointing ile iko juu yake. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tulipokuwa tunaangalia mambo haya tukaelewa ya kwamba ni vizuri sana kuinua laini ya madhabahu na laini ya anointing kwanza, hata kabla werevu wa kawaida hujatuingia. Ni vizuri anointing kwanza iwe juu, kwa sababu siku nyingi kanisa hakutaletwa watu walio na uwezo, kutaletwa watu wamefinyiliwa, kutaletwa watu wa kuota ndoto mbaya, kutaletwa watu waliokamatwa. Lakini ni kazi ya huyo pasta, ni kazi ya huyo nabii kumake sure waliokuja wakiwa wagonjwa wamepona, waliokuja wakiwa wanatishwa wamepona, waliokuja wakiwa wameambiwa watakufa mapema wamesaidika. Kwa hivyo kazi ya mhubiri, kazi ya mchungaji, kazi ya nabii ni kila wakati kung'ang'ana na kumake sure ya kwamba watakaoletwa kwake hawataondoka wakiwa vile waliingia. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, watu wenye hofu nyingi, watu wenye matatizo wakaletwa kwa Daudi, wakamwambia tumekuja tujifiche kwako. Daudi mwenyewe amejificha kwa lango mahali panaitwa Adulamu, huko ndiko amejificha. Alafu akiwa amejificha anaongezewa mzigo mwingine wa kulinda watu wengine. Sema amen.
Amen.
Huwezi ukaelewa habari za wahubiri na huwezi ukaelewa habari za mtu ambaye anaomba, kwa sababu mara nyingi hata kwambia kama ako na matatizo atakwambia tuingie tu tuombe, na wewe utaona Mungu wake tu hapo. Sema amen.
Amen.
Hata uende kwa kanisa na haina vitu fulani, hamutaomba. Kama kuna Mungu mtaomba na utaona Mungu akifanya kazi yake. Sema amen.
Amen.
Maandiko nasema watu waliokuwa na shida nyingi wakamwendea Daudi, watu ambao hawajiwezi. Hapo ndio nilisoma hiyo mstari usiku, nikaangalia nikasema, ai, mtu ako na shida na bado analetewa watu walio na shida. Nikajua habari za Mungu ni tofauti na habari za mwanadamu. Sema amen.
Amen.
Na nikasikia kitu kiniambia, mahali hakuna njia, njia itapatikana hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale mtakuja na imani kwa nyumba hii, mtegemee kitu kimoja, itakuwa inakaa kama haiwezi fanyika, lakini tukiendelea itafanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma mstari wa kwanza, badilisha utumie microphone ya waya tafadhali. Sasa nasumbua sana. Ukisoma mstari wa kwanza unasema Daudi naye akaondoka akajificha. Huyu ni mwanajeshi wa Mungu, lakini amejificha, si kusuri, amejivisha shida, amejivisha matatizo ya kawaida ya mwanadamu. Lakini watu ambao wao wenyewe wako na matatizo wakakuja wakamwambia, no iwe tuishi ni wewe tunajua. Na hicho ndicho kinakuanga kibarua cha mhubiri, kubeba watu wake, kubeba kanisa lake kiroho. Yaani wakiwa na matatizo unaona kama wao wewe ndio uko na hiyo, wakitishwa unasikia ni kama wewe ndio umetishwa. Sema amen.
Amen.
Sasa mtu mmoja nilimweleza nikamwambia, masaa ile unaona niko na uchungu si ya kwangu, saa ingine ni ya maadui vile wametesa watu. Sema amen.
Amen.
Daudi akaenda akajificha, lakini watu wakamwendea wakamwambia, wewe ndiye utakuwa jemedari wetu. Roho ya kuongoza watu inataka mtu mwenye moyo mkubwa sana na moyo wa kujitia nguvu. Sema amen.
Amen.
Otherwise utakuja kujinyonga kuwa pasta ukicheza. Ukikaa tu hivi hivi mchezo na uchekecheke sana, utacheka mpaka ujiue.
Ni vizuri uelewe kuna masaa watakuvunja moyo, lakini hata wakikuvunja moyo uelewe watakaoletwa, hata kama moyo wako umevunjika lazima uwasaidie. Na ndio nikawa nikisoma huo mstari nikaelewa ya kwamba wakati mwingine Mungu akitaka aonyeshe uwezo usio wa kawaida ndani ya mtumishi wake, huwa anamletea watu wa taabu, ndio akiwakomboa hiyo ushuhuda kwa wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri tu. Huduma hii ya utume ama huduma hii ya kiunabii si ya mchezo, inakaanga ikiwa lazima uwe macho. Wakati mwingine hata wale watu wanafaa kuja kukusaidia, kwanza wataletwa watu wa mashetani, watakuja na hizo pesa za mashetani, walete wakunase, wakumalize. Ni wahubiri wangapi Kenya walivuma leo hawako, walichanganywa kwa njia, walionekana vile wanasaidia watu, hapo katikati wakakamatwa na kitu hawajui, wakajikuta imeenda. Nikawa nikimuomba Bwana nikimwambia nipatie miaka mingi zaidi, hiyo roho nilianza nayo ya kupigana na mashetani isitokee siku moja nimesimamisha kupigana nayo. Sema amen.
Amen.
Na that's why sivukangi Sunday moja, maana huduma yangu sana sana ni ya kudili na maadui. Sivuki Sunday mbili, kila kusikia aliyetufuata ako chini, na bado itaendelea hivyo mpaka mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Yesu makao mazuri tu. Maushuhuda mengi ni vile atupeanangi, huwa tunachukua tu tunakaa nao, zingine naambiangwa late, lakini kitu najua ni kwamba huduma hii ya kupambana haitakangi mchezo. Sasa Mungu akaniambia sometimes watu wako unaowaongoza, watu ulio karibu na wao watakuwa wanajikuta kwa matatizo. Utaletewa watu na kesi zile fani fani, ili Mungu approve ya kwamba ndani yako kuna kitu kiko ndani. Sema amen.
Amen.
That's why utasikia tu kila mapesa sema huyu tumetumwa tumuue, tumetumwa tumfanyie hivi, sisi ni madevil worshiper, sisi ni whatever. Huwa hizo vitu zinaongea hivyo ndio muelewe walio katika nyumba hii ni watu walio na matatizo, lakini wako mahali panafaa. You are in the place where you should be in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Come on. Ndio unaona hatukwenda kusoma hizo vitu kule shuleni, hatukwenda hiyo Bible school. Lakini yale mambo tunakutana nao yametutrain. Sema amen.
Amen.
Saulo anamuwinda Daudi, anamuita mwana wa Jese. Anawauliza watu, huyu mtoto wa Jese ni nini atawapatia? Watu na wao wanakaa wanajua tukiwa na taabu hatuwezi mwendea Sauli, tutamwendea Daudi. Ni vizuri uelewe roho yako iko kwa nani, roho yako inafuatana na nani. Daudi wako kila wakati, hata awe na matatizo, huwa ako na anointing ya kusolve shida zako. Sema amen.
Amen.
Amen. Mashetani inaweza toana kule itatoana, mapepo inaweza kimbia kutoka kule itatoka, watu wanaweza enda kwa uganga kule wanatoka, lakini every time your David is always ready to counterattack your enemy in the name of Jesus. Sema amen. Uzuri wa kuwa na Daudi wako, hata kukue kubaya, mwangalie Daudi. Bible inasema akakimbia akajificha mahali panaitwa pango la Adulamu. Yeye mwenyewe ni mkimbizi, yeye mwenyewe ako na hofu, yeye mwenyewe anaogopa, lakini kwa hiyo kuogopa bado anointing ya kukomboa watu iko ndani yake, na ndiyo maana Mungu anamtumia watu anawakomboa. Na ndio nakuambia Daudi wako hata kuwe kubaya, hata kuwa hakuna pesa kwake, anointing iliyo juu ya Daudi yako ukiitegemea every time utakuwa kwa shida, ukiitana utaitikwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ndio kukaa kwa connected. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa naangalia maandiko sana. Nikasema Mungu anafaa angalie. Pesa kwa ana pesa asiombee mtu apate pesa. Lakini hapana. Hata niwe sina, ukikuja na imani sitapasuka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Si lazima niwe na kampuni ya kuajiri watu, lakini utakuja kwangu Utaingia kampuni, utalipwa vizuri by fire, by force.
In Jesus name.
Amen.
Na kuonesha nguvu za anointing. Anointing si ya shule, sema amen. Na isomewe mahali.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kuna mtu aliulizwa na mwingine,
Yaani pasa tu mjinga. Akaulizwa mafuta ni nini? Akasema mafuta ni roho. Akaulizwa roho ni nini? Akasema si Roho Mtakatifu. Mwenzake akamwambia, unajua ni mapasa wawili tu wanakaa kama ujinga. Ujinga walikuwa na bishana. Unajua mimi sina hiyo masaa. Nikiona pasa najua maandiko sana na mwachanga. Ati tusimame mahali hivi tushindane maandiko. Hiyo ni ujinga hiyo. Kama Waislamu huko vile wanashindanaga na Wakristo. Ati huyu soma na wewe soma. Mimi ukileta maandiko mingi naweza kukwambia tupa hiyo Biblia bwana. Tuingie kwa real life. Tuponye watu saa hii na tufungue watu. Tuone nani atamaliza mbele. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
So kuna pastor mmoja ameniambia sitaenda kwa fulani, nikamuuliza kwa nini? Tukienda anasoma maandiko mingi na mimi sijui. Na nikamuuliza alikusomea gani? Akaniambia huyu jamaa anataja maandiko naona kama haiko kwa Biblia na kumbe iko. Aliniwekea ngiri moja akaniambia sema hiyo maandiko kwa watu nikupe ngiri moja. Nikatafuta nikakosa. Akaongezea ikafika ngiri mbili, nikatafuta ikakosa. Akaongeza ikafika tatu, nikatafuta ikakosa. Nikamwambia huyo ni maandiko anajua, lakini mafuta ya kiroho hajayatambua kwanza. Na mimi nikasema naweza shindwa hiyo maandiko, lakini mafuta ya kiroho iko juu. Sema amina.
Amen.
Nikamwongezea nguvu nikamwambia wewe usikae mbali, kaa karibu na mimi nikusaidie. Maana mimi nitakupatia anointing. Masomo utajitafutia wewe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa walikuwa wanaulizana hapo pamoja. Kutusi roho. Huyu pasa mmoja watu anamwambia, anaongea anasema ukitusi mtumishi wa Mungu umetukana Roho Mtakatifu. Huyu mwingine anamwambia hapana, mimi naweza tusi pastor na hakuna kitu kitatendekea. Huyu anamwambia hapana, ukitusi pastor umetusi Roho Mtakatifu. Huyu anamwambia hapana, pastor ni mwanadamu, nitamtusi na hakuna kitu kitatendeka. Wakabishana karibu wapigane magumi, mimi naangalia tu. Akamwambia roho ni nini? Akamwambia roho ni Yesu akiwa hana nguo. Nikajua pastor wangu atapoteza huyu. Sema amen. Na akamsomea maandiko inakaa hivyo. Mimi sijui watu wengine hizo Biblia wanatoa wapi. Akamsomea akamuonesha Yesu bila nguo ndiye roho. Akamwambia, mimi nikamwambia let me tell you, nitukane tu uone mafuta yangu itakuchapa mpaka uinue mikono kwa jina la Yesu. Mwingine alitukana hii mafuta zaidi mwenda wazimu. Sema amen.
Amen.
Kile kiko juu yako ndicho huwa kinakutetea, na mimi nakuombea mafuta yaliyo juu yako yatatetea wewe, yatatetea watoto wako, yatatetea maisha yako. Mtu akigusa watoto wako, hiyo ni mafuta yako amegusa. Mtu akigusa wazazi wako, hiyo ni mafuta yako amegusa. Mtu akigusa pesa zako, hiyo ni mafuta yako. Maandiko yanasema touch not my anointed.
Amen.
Wewe gusa uone vile utahara usiku. Sema amen.
Amen.
Level ya kiunabii sio level ya masomo za Biblia peke yake. Ukipenya kwa hizo Biblia, Biblia zimeandikwa na wanadamu na walioziandika waliandika na wakaondoka, lakini baadaye Biblia inasema na siku ya Pentekoste mitume wakiwa wamekusanyika, wakiwa wamejifungia baada ya Yesu kwenda mbinguni, wanaogopa wasiuawe na Wayahudi. Maandiko inasema na siku ya Pentekoste Roho akashuka akikaa kama moto, na ndiyo kanisa inaitwa Jesus Fire. Huwa tunaamini kitu kimoja, Roho akishuka kama moto, huyo ni nguvu zimeteremka na uwezo ukazuia. Bible inasema Petero akawaambia, already tumejawa na Roho, fungueni hii mlango, yule anataka kutuua awe wa kwanza. Maandiko inasema wakatoka nje wakahubiri, hakuna mtu aliwaangusha, maana ndani yao kuna kitu kimeingia. Na ndio nakwambia hii roho ikiingia ya moto ndani yako, they cannot touch you.
Amen.
Yesu makao mazuri kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ukubali hiyo. Usikae msikuti. Kama mtu ambaye ni fire, sema amina.
Amen.
Unakaa hapo tunasikia watu wanasengenyana huyo sitamuongea tena. Ile kitu nimeona usiku. Sema amina.
Amen.
Unajua zamani Mungu alitumia nyoka kama muujiza. Sema amen.
Amen.
Zamani za kale Mungu ametumia Nyoka kama muujiza. Akamwambia ukifika kwa Farao, ile fimbo yako utaiweka chini, itageuka kuwa nyoka.
Eh? Watu wengi wanajua nyoka is associated na witchcraft. Sema amen.
Amen.
Lakini nyoka ni kiumbe cha Mungu, inategemea anayekitumia anatumia akiwa wapi. Sema amen.
Amen.
Hata wewe unaweza amrisha manyoka iume wachawi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio upige Yesu makofi mazuri. Unawatumia manyoka, zinazunguka kwa tumbo mzima. Sema amen.
Amen.
Bible inasema hivi, sikia. Maandiko inasema siku za zamani Musa akabeba fimbo wakiwa na Haruni, wakaingia kwa Farao, wakaweka fimbo chini, ikageuka ikawa mnyama. Saa ingine kuna wachawi huwezi watisha na hii Biblia peke yake. Yuko wachawi hauwezi watisha na maandiko ile unajua. Kuna wachawi huwezi watisha na kanisa yako imepakwa pakwa marangi na iko na sofa seti ndani. Kuna wachawi huwezi ukawatisha kwa sababu baba yako alikuwa pasta. Kuna wachawi huwezi ukawatisha kwa sababu ulikuwa mwalimu wa Sunday school. Iko wachawi lazima ufanye miracle ndio wajue there is power in the blood of Jesus. Iko wachawi ndio wakuachilie, lazima ufanye kitu mbele yao, uwaambie hii mwaka hii familia imenisumbua, pataanguka mtu hapa, na anaanguka, na Mungu wako anajulikana yuko katika jina la Yesu Kristo.
Toka kwa Biblia tupu, mskuti tu. Biblia mskuti peke yake. Sema amina.
Amen.
Kuna watu lazima wajue unaweza cheza,
lakini hawa wachezewi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo ndio anointing ya nyumba hii. Hata watoto wadogo wasichezea. Sema amen.
Amen.
Petero na mitume wamekaa na Yesu kwa muda, lakini bado wanaogopa.
Wamejifungia baada ya Yesu kuondoka. Na wanajua Biblia yote. Amen.
Amen.
Moto ilipokuja juu yao, in the book of Acts, moto ilipokuja juu yao, maandiko yanasema hiyo mlango wakafunja na wakaingia na kupatia roho ya kusukuma mambo na mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
We are going to fear. Hatuogopi, sema amina.
Amen.
Hata yule ametutisha tatua, hatuogopi my friend. Tutapambana mpaka the last minute. Sema amen.
Amen.
Yaani Musa wakabeba fimbo ikabadilikia ikiwa kwa Farao. Farao aelewe ili maana Farao anapenda manyoka. Farao ni mtu wa mapepo sana sana, anatumia miujiza ya nyoka. Sa Mungu naye akasema hii mjinga nitamutisha na ile
anatishanga watu nayo. Sema amina.
Amen.
Na ndio maana Prophet Joshua Mamboleo kwa kuwa wachawi ameongoza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata Yesu makofi mazuri.
Kwa nini wachawi wakitaka
wakushtue wanauaga baba yako ama mama yako?
Na mimi nikitaka niwashtue nitapiga mtu kwao wajue there is God in heaven.
Sasa nikihubiri watu wanatetemeka. Ay, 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 ay. Pastor wa hapa mniusi mbaya. Anaongea kuua, yes.
We shall destroy them. Maandiko inasema na shimo waliochimba wataingia wenyewe. Umechimba shimo ya kifo, mtaingia wenyewe. Umechimba ya umaskini, mtafunga hizo maduka wenyewe. Umechimba ya kufilisika, mtafutwa kazi mbele yangu, because I have the power
and anointing.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri. Utaua watoto wangu nikiangalia, takutengenezea kitu, itakuwekea chini mtoto mmoja. Ndio uache mchezo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja ameita mtu mmoja hapa akamuuliza, "Hey, huyu pastor wenu akitembea kwa barabara huwezi jua ni yeye. Anaongea pole pole lakini akiingia huko anaongea sumu. Hey, hapa ni kwa sumu kwa jina la Yesu."
Amen.
Na wewe uwe sumu
in Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Musa inasema wakaingia kwa Farao na wakafanya, Exodus chapter 12 kama ni wapi, wakaingia kwa Farao wakafanya vile waliambiwa.
iko si
Tukifika huko kwa Farao tutafanya vile tuliambiwa. Tukifika kwa maadui vile tuliambiwa Jumapili tutawafanyia hivyo katika jina la Yesu. Niliambiwa ni dedicate maadui, nitawadedicate kwa jina la Yesu. Niliambiwa nipige wao na kiboko, nitawapiga kwa jina la Yesu. Nitafanya vile niliambiwa. Walishika mimi nisiolewe, walishika nisipate pesa. Nikifika kwa Jehova nitafanya vile nilihubiriwa
na Yoshua kwa jina la Yesu. Tandika makofi mazuri kwa Yesu tumalize. Iko wapi hiyo?
Musa na Haruni wakatumia fimbo, wameshika fimbo ya kulisha ng'ombe,
In Jesus name.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Amen. Sema amen. Sinaweza enda kwa 6, tutumie 6. Ndio inaendana na sauti yangu leo. Fanya namna hii, sema amen. Fanya, sema amen. Inua mkono, sema tu amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Yani Musa wakaingia Exodus chapter number 1. Chapter 7 verse 10. Wakaingia wakafanya. Kamzee kanaitwa Musa kalikuwa kamezeeka, akakuwa kanajua kutembea, kanatembea hivi, kanatembea hivi. Farao anakaambia toka hapa ama nikuue, lakini kumbe ile fimbo kameshika ndio zawadi ya madhabahu. Ukitoka kwa nyumba hii leo, nitakupatia kitu utakachotembea nacho ukawatisha wachawi, utakachotembea nacho kikafungue kazi ya mikono yako, utakachokaa nacho kisomeshe watoto wako, utakachokaa nacho kifuzie wa mama yako, utakaa na hicho kitu kitatetea familia. Wametuzoea sana wakitumia vinyango na uchawi yao, nasi tunabeba roho hiyo, roho ndio itatupigania kwa jina la Yesu.
Amen.
You cannot sumbua kutoka kwa mama yangu shoshu huko juu mpaka kwangu. Hapa kwangu ni chuma, hautapita kwa jina la Yesu.
Amen.
Takulaani wewe na uzao wako. You have to make me. I'm going to get into my blessings in Jesus name.
Exodus chapter 7 verse 10.
Kutoka
Chapter 7 verse 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Wakaingia kwa Farao. Farao ni muuaji na Farao anapenda manyoka sana. Sema amen.
Amen.
Mungu akamwambia leo takuleta kiboko chako. Leo utakutana na wale wanatumia ile unatumianga. Sema amina.
Amen.
Hiyo bangi umekunywa, utakutana sisi tumekunywa bangi ingine kali kuliko yako kwa jina la Yesu. But Yesu makofi mazuri. Wakaingia Hubiri na mimi my sister. Unahubiri si kuchanganyikiwa.
Wakafanya vivyo Bwana,
Wakafanya vivyo hivyo
wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowa.
kama Bwana alivyowaambia. Ukitoka kwa hii nyumba, jifundishe kufanya vile Bwana alivyokuambia. Wachana na Biblia inasema, we fanya vile Bwana amesema. Kama ni siku ya kutumia nyoka, tumia hiyo nyoka iwaume. Tafuta mstari unaosema abomoae nyumba nyoka atamuuma.
Sikia hiyo.
Abomoae nyumba nyoka
Atamuuma.
Sometimes nimeshinda wachawi wengi hapa kwa sababu nikisikia kamata roho ya uchawi, kamata manyoka, huwa naambia Mungu aliyetuma hii nyoka leo usiku saa 8 haumwe
Na nyoka kwa mguu na inamuuma kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele
Haruni akaweka fimbo mbele za Bwana,
ya watumishi wake, ikawa nyoka.
ikawa nyoka. Sasa
Farao kikachanganyikiwa, gai. Kwani kwa andũ metha message kwa ndio. Unajua mmekasisha wachawi na waganga sana. Sema amen.
Amen.
Ndio naona wanatusi makanisa ya kiroho.
Si ati kwamba ni kanisa ni mbaya. Wamekaa wakaona mshajua ile vitu walikuwa wanafanyanga, mmeanza kufanya kwa kanisa. Sema amina.
Amen.
Wamekaa wakaona gai. Hawa watu nani amewafundisha kuuza mbuzi watoe sadaka? Sema amina. Nani amefundisha hawa watu kutoa hizi sadaka wanatoa? Sasa nakwambia hivi. Hiyo siri kaa nayo forever in Jesus name.
Patia Yesu makofi mazuri. Watu hupigwa na kile ambacho kilitengenezwa kuwapiga tu. Unaweza ukapindua adui yako, silaha aliyokubebea
ukaipeleka kwake tu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Narusha mchanga nini? Sema amen.
Maandiko yanasema walipoingia wakafanya vile Bwana aliwaambia. Mkifika kwa Farao fanyeni vile Bwana aliwaambia. Mkiona hawa wachawi fanyeni vile Joshua anawaambia. Wakitokea kwa ndoto, piga huo kwa ndoto. Wakikuja kama spiritual husband, kata hiyo mzigo wake, tupa kwa moto katika jina la Yesu. Wakikuja.
Imeisha. Mambo ya kubembeleza wachawi. Raundi hii ukinibebea kisu kwa ndoto, usiku huo umebeba kisu na nitakumaliza katika jina la Yesu. Nitatumia hiyo kisu. Ukibebea mama yangu kisu, na mimi nitakubebea kisu. Ukibebea baba yangu kisu, na mimi nitakubebea kisu. Ukiwa mtu kwetu, nitaua wawili kwenu. I will use fire to fire.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Inaitwa dedication of enemies.
Sema amen. Wewe usiniharibie hapo. Nyumba imekaa hapo, nimebembeleza nyumba ikae, unaiharibu na siku moja. Nitakuonyesha vita. Sema amen. Mungu hajachanganyikiwa na hawezi changanyikiwa. Kawaambia mkifika kwa Farao fanyeni vile tunafanyanga. Mafuta mliojipaka si ya mchezo. Ndio inasumbua hao watu. Iendelee kujipaka zaidi kwa jina la Yesu. Maombi naomba hapa kila asubuhi Jumapili si ya mchezo. Iendelee kabisa kwa jina la Yesu. Hata wakikuzima omba kwa jina la Yesu.
Kuna mipango wa kusime. Sasa Farao akangojea
aone watafanya nini.
Maandiko yanasema akaweka ile fimbo chini, vikageuka vikawa nyoka. Naye Farao akawaita watu wake wakaweka, lakini maandiko yanasema na
fimbo ya Musa ikameza hizo zingine.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Ndipo Farao akawaita wenye akili. Kuna mtu ako na watu wake na anakufuata. Sasa mimi ndio mtu wako wa mkono, nitakusaidia kwa jina la Yesu. Amen. Yesu makofi mazuri.
Kila mtu ako na watu wake,
na mimi naomba niwe mtu wako. Kesi zote zitaletwa kwa hii madhabahu na tutawafahamia kule wamejificha kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaita watu wenye akili hapo kando,
Na hao waganga wao wa Misri
wakafanya vituko zao,
wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila
Zilipowekwa chini zikawa hivyo. Ndio nakwambia Mungu anaweza jua kile ambacho kinakukula akatumia njia exactly kama hiyo kukufungua. Walitoa sadaka waue nyumba yenu, Mungu atakuinua na wewe utaenda kutoa,
watasimamishwa kwa jina la Yesu.
Walienda kwa madhabahu na wewe Mungu atakusaidia upate
madhabahu ya ukweli, uendange huko kukiharibika, in the name of Jesus.
Bible inasema hivi, walipokuwa pale ile nyoka ikasimama.
Karibu Farao aulize, na kwani watu wa Mungu wanakuanga na nyoka? Ndio, sema amina. Hata inakuanga nini watu wanaficha? Tunaweza pindua chochote, hata nyoka ikule watu. Sema amen.
Amen.
Hai. Nimekwambia utafute mstari unasema ambomoaye nyumba nyoka itamuuma. Iko. Inasema hivi, achimbaye shimo ataingia mwenyewe. He who digs a pit will enter himself. Hapo ndio imeandikwa pale mwisho, naye ambomoaye nyumba nyoka itamuuma. Sema amen. Hiyo nyoka imetoka wapi? Kwa Mungu. Hujaona hiyo? He who digs a pit is Proverbs. Eh? Tunaambia huyo sio mimi. Mhubiri chapter Proverbs chapter najipelekanga polepole kama wanyanya. Sinaenda speed speed. Maliza hii kitu haraka. Unajua napenda wahubiri, watu wanaenda chap chap. Kila kitu ni chap chap, kila kitu ni chap chap. Hai. Unaningojea mpaka napoteza network huko za mbingu. Ni kazi wewe kuwa pastor. Slow slow as chameleons. You have to go speed. Nasoma huko. Sababu inarekodiwa.
Mhubiri kifungu cha 10 mstari wa 8.
Hata vile unahitaji kifungu. Unahitaji kifungu, sio sura. Haitwi sura. Inaitwa kifungu na nia.